Hi, Justice hapa. Sisi ni wataalamu wa kazi zote zinazohusu mifumo ya maji kwenye majengo, kwenye line za maji, line kubwa za maji safi na maji taka, sisi ndio shughuli zetu. Lakini leo tuko site hapa kwa ajili ya kuibadilisha bathroom kuwa ya kisasa. Kama unavyoona hii bafu ilikuwa ni ya zamani. Ni nyumba ya muda mrefu sana, kwamba hata tai zake unaona zilikuwa hapa nusu ya ukuta wake wa zamani. Kwa hiyo tumejaribu kuondoa tai zote za zamani kama unavyoona hapa. Hizi ni tai zote za zamani hizi. Tumeziprune kutoka kwenye ukuta. Kwa hiyo tunataka tuje tufanye marekebisho ya ukuta tena kuunyoosha, tufanye plumbing upya na kisha turudishie tiles, tunaweka tiles mpya za kisasa kabisa na kufunga sanitary. Kwa hiyo kama tutakuonyesha sehemu moja moja kila point ambayo tukuja tuweke. Kwa mfano kama hapa, hii ilikuwa ni kwa zamani ilivyokuwa, hii ilikuwa na shower tray, kwa maana kwamba shower yake ilikuwa hapa, kwa hiyo mtu anatumbukia hapa anaoga, then uchafu, maji machafu yanatoka nje. Lakini sasa sisi kwa kuwa tunaiboresha na kuwa ya kisasa, haitakuwa kama hivi ilivyo. Kwa hiyo hata kwenye mfumo wa maji tumebadilisha, kwa maana kwamba hii shower yetu sisi tunaiweka hapa badala ya hapa ilipokuwa. Sisi tunaihamisha kutoka hapa, ilipokuwa zamani, tutakuja tuiwekee hapa. Kwa nini tunaiwekea hapa? Kwa sababu kutokana na mfumo ambao tunautengeneza sasa hivi ni kwamba hapa tutakuja tuweke kioo, nusu kioo ambacho kitazuia tu hapa ili maji mtu akioga yasiwe yanadondoka. Kwa hiyo tutaweka group hapa ya tiles kama sentimita kama inchi 2 hivi tuseme. Lakini alafu pia tutakuja tuweke kioo. Kwa hiyo shower yetu sisi itakuwa hapa. Lakini sio hiyo tu, hapa kwenye ukuta huu ambao ilikuwa ni shower ya zamani, sisi hapa tunatindua hapa. Natindua, lengo ni kwamba kutengeneza tunaita soap bar, ambayo hapa ukiwa unaoga hapa, kwa hiyo kama ni sabuni, kama ni maua, kama ni dawa za kusafishia chooni, zote zinakuwa zinakaa hapa. Kwa hiyo tutaiwekea urembo fulani, tutakuonesha pia ikiwa imekamilika, tukiwa tumeshafanya finishing ya kila kitu, tiles, kufunga toilet wash basin na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tumeanza kutengeneza michoro. Mchoro wetu huu ni wa shower ambao utakuwa na hii shower yetu itakuwa ni ya maji moto na baridi. Kwa hiyo pipe zetu tunazipitisha hapa. Hii ni laini ya zamani ambayo iliwekwa zamani, kwa hiyo sisi tunabadilisha. Kwa hiyo hata height yake unaona kwamba ni ndogo, kipimo chake kiko chini tofauti na inavyotakiwa. Kwa hiyo kwamba sisi tumeweka hapa, kwa hiyo tutachesi hapa, tutafanya installation ya bomba upya na ya maji safi na maji taka. Kwa hiyo kulingana na chumba chetu kilivyo ni kwamba hii point hapa itakuwa ni ya wash basin. Kwa maana kwamba ukiwa unaingia unakuwa una face wash basin hapa. Kwa hiyo unanawa, kwa hiyo hapa kutakuwa na kioo kama nilivyosema, then unaingia kule kuoga, na hapa pia kutakuwa na maji moto na baridi. Kwa hiyo point yetu sisi ya maji taka itakuwa inapitia hapa chini. Kwa hiyo tuna chesi chini. Kwa hiyo pipe itakayokuwa inatoka kwenye shower kule ya maji taka itapitia na hii hapa, then itakuwa inatoa maji taka nje. Na hapa tutaweka choo. Point hii hapa tutaweka choo kwa sababu mwanzo palipokuwa choo kilikuwa hapa. Lakini sisi kutokana na mpangilio ambao tumeona kwamba ni mzuri zaidi ya ulivyokuwa mwanzo, kwa hiyo choo chetu sisi tutakiweka kwenye kona hapa. Kwa hiyo mtu ukiingia unakaa kwenye choo, then una nini pale, unaingia kunawa, unaenda kunawa pale, then unaingia kule kwenye kuoga. Kwa hiyo tumekuonesha hii hatua ya kwanza, na tukishafanya installation pia ya bomba tutakuonesha hatua kwa hatua mpaka kazi hii ya bafu itakapokuwa imekamilika. Kwa hiyo endelea kufuatana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Instagram Justice Pipes Limited na kwenye YouTube channel tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu sana, tuachie comment kama una ushauri, lakini pia usiache kusubscribe ili tukiposti kitu uweze kupata. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha ya Ndege. Karibu sana.